Tunapozungumza new political, constitutional and legal dispensation, mfumo mpya wa katiba, sheria, utawala, siasa, tusije tukajidanganya kwamba utakuwa perfect. Hakuna duniani mfumo ambao unahusu binadamu ukawa ni perfect. Lakini nilichokisema na hapa nitakayekirejea, uzuri wa kujenga taasisi katika katiba mpya na mfumo mpya, kwa maana dispensation mpya, ni kwamba pale ambapo pana mapungufu katika pengine eneo moja, panajazwa na nguvu ambayo unaipata katika eneo jingine. Ndio maana kwa mfano, na hili limeulizwa, sitaki kutaja majina, kuna mtu alizungumza kwamba tunapotizama tume huru, je, Kenya mbona kumetokezea matatizo? Lakini tumeona Kenya unapokuwa na matatizo umekwenda mahakamani. Kwa hivyo kuwa na mahakama huru kumesaidia kucomplement, kujazia pale ambapo watu hawakuridhika na mfumo wa uchaguzi. Na ndio maana tumeona uchaguzi wa mwisho ulilalamikiwa, lakini malalamiko yalikwenda mahakamani, hayakuwa ya kupigana mapanga mitaani kama ilivyokuwa 2007, 2008. Kwa hiyo nataka hilo moja tulielewe kwa ujumla wake. Tukilielewa hilo tutajua kwamba hatuzungumzii perfect system, hakuna kitu kama hiyo. Na ndio maana hata hizo katiba best tunazungumza Afrika, ya Kenya na ya South Africa, zote zinaendelea kufanyiwa marekebisho, kwa sababu kadiri mnavyotekeleza ndipo mnapogundua pengine hapa panahitaji kuongezwa hichi ama kupunguzwa hichi. Sasa baada ya utangulizi huo, swala specific alilozungumza la mkurugenzi wa uchaguzi kauliza, na nafikiri yeye hakutaja, lakini inajikita katika ukurasa wa 91 pale katika sifa maalum za mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi, kile kifungu cha E ambacho kakisoma tulichokipendekeza kwamba awe na uzoefu wa kutosha wa kusimamia uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hoja yake Faki alisema kwamba ikiwa unaweka sifa hii, huyo mtu hutampata nje ya waliosimamia uchaguzi hivi sasa, ndio wenye uzoefu. Sisi tunarejea kule kule. Majibu yetu, kwanza, si sahihi kudhani kwamba kila ambaye amesimamia uchaguzi kwamba ni mtu muovu na hafuati sheria. Na sisi mashahidi, sitaki kucompromise wala sitataja majina, lakini mnajua kuna majimbo ya uchaguzi katika mfumo unaotawaliwa na NEC hiyo hiyo na kwa Zanzibar ZEC hiyo hiyo, unakuta hupati matatizo kama unakuta katika baadhi ya majimbo. Kwa hiyo maana tunao watu ambao bado wana sifa za uadilifu na uaminifu. Kwa hivyo tukisema uzoefu, si lazima atoke pale juu kwenye NEC taifa au ZEC taifa, anaweza kutoka na hawa watu ambao tayari wana experience. Na tumeona wengine waliochaguliwa wakurugenzi hapa si walikuwa ni wasimamizi huko chini. Hawa wana matatizo, lakini tunao ambao hawakuwa na matatizo, hawakutakiwa. Hilo moja. Lakini la pili, tunapozungumzia uzoefu wa kusimamia uchaguzi, isitafsirike kwamba kusimamia ni ile kazi yenyewe ya tume. Unaweza kwamba wewe umetoka katika taasisi za asasi za kiraia AZAKI, ambayo ilifanya kazi ya uangalizi wa uchaguzi, ilifanya mapendekezo ya sheria mbalimbali. Hawa tayari wana uzoefu, kwa sababu kusimamia si lazima usimamie katika kazi ya kupiga kura na kuhesabu kura. Inawezekana kusimamia kwa maana katika uangalizi wa uchaguzi, nao ni sehemu ya process ya uchaguzi. Kwa hivyo hatuwezi kukosa mtu ambaye ana sifa za uaminifu na iwe miongoni mwa tume kama sema, kwa sababu tunao humo humo baadhi ya wasimamizi ambao wameonesha uwezo wao wa kusimama kwenye haki na sheria na kutokubali kuwa influence, na wengine wamepata matatizo, tunawajua sote. Kwa hivyo hilo ndio jawabu letu katika swala hili. Akasema tumeona majaji Kenya wakiwa wenyewe ni watetezi wa mabadiliko, sisi tunafanyaje? Mimi nadhani kwa mfumo wetu, sababu bado tuna struggle na mfumo ambapo hatuna majaji ambao wanajiamini kwa jinsi wanavyoteuliwa. Kwa hivyo kumpata jaji aliyekuwa katika utumishi akajitokeza wazi wazi kuchampion masuala ya haki katika mfumo wa sasa si kazi nyepesi. Lakini hili nataka tutazame, tuna tofauti yetu na Kenya, si katika majaji tu ambao pengine wanateuliwa na rais. Hata ukitizama civil society Tanzania haziko vibrant kama ambavyo civil society za Kenya zilivyo.
Ukitazama process ya kuandika katiba mpya Kenya, asasi za kiraia, viongozi wa kidini walikuwa mstari wa mbele. Nakumbuka habari ya Ufungamano House na vitu vingine kama hivyo. Kwetu sisi tuna hilo tatizo la uoga wa kupitiliza na watu kutaka kulinda maslahi yao. Lakini pamoja na kusema hayo, tunaweza pengine kuwa na majaji wastaafu ambao wengine wakati walipokuwa majaji waliwahi kuwa bold. Tunao kwa mfano Jaji Barnabas Samatta, hafichi hisia zake, pengine hapati majukwaa ya kutosha ya kuzungumza, lakini mnakumbuka wakati wa Magufuli walipoalikwa Ikulu, sijui kama mnakumbuka, majaji wawili walizungumza na clip zao zilizunguka sana. Mmoja ilikuwa Jaji Samatta na mmoja marehemu Jaji Ramadhani, walizungumza. Kwa hiyo wanasema wanazungumza, lakini labda kujiidentify waziwazi inashindikana. Na mimi, lakini haya ni mawazo yangu mimi binafsi, si mawazo ya chama. Ninavyodhani mimi ni kwamba, kwa sababu siwezi nikatoa opinion ya chama kwa jambo hatujawahi kukaa tukalizungumza. Ninavyotazama mimi ni kwamba hili linakuja vile vile kwa sababu kazi ya kusukuma mabadiliko ya katiba na mfumo wa siasa katika nchi yetu imebebwa zaidi na vyama vya siasa. Ndio maana nasema tofauti yetu sisi kwa mfano na Kenya, ambapo asasi za kiraia, civil society, taasisi za kidini zilichukua nafasi kubwa sana. Kwa hivyo pengine kwa Kenya majaji kujitokeza wakajiidentify na viongozi wengine wa asasi za kiraia haiwafanyi wakanasibishwe na mrengo wa kisiasa. Huku kwetu, kwa sababu asasi nyingine zimerudi nyuma zaidi ni vyama vya siasa na wanasiasa, jaji akija akichukua nafasi kama ambavyo majaji wa Kenya wamechukua, ni rahisi kubatizwa au kufungamanishwa na mrengo fulani wa kisiasa. Kwa hiyo nadhani hilo pia ni tatizo, tunahitaji kufanya mapinduzi makubwa ya fikra kwetu ili taasisi za kijamii, asasi za kiraia kwa jumla ziwe na ubavu wa kusimama badala ya kutegemea kila kitu kwa wanasiasa. Hilo ndio ambalo mimi naweza
Kauli yetu sisi ni ile ile. Chadema ni chama cha siasa kinayo haki ya kujiamulia mambo yao, na sisi hatuwezi kutumia jukwaa letu muhimu kama hili kuzungumza juu ya maamuzi ya Chadema. Chadema wakiamua kususia jambo ni haki yao, wakikaa upya wakabatilisha kususia ni haki yao, wakiamua kukaa upya tena kubatilisha kubatilisha kususia ni haki yao, kwa sababu Chadema ni chama cha siasa. Sisi ACT Wazalendo tuna misimamo yetu, tusingependa chama kingine kituingilie juu ya misimamo yetu, ingawa sisi tunapenda majadiliano pia. Sisi tumeweka bayana mambo makubwa mawili tangu utawala wa awamu ya sita uingie madarakani. La kwanza, tutakwenda kwenye meza ya mazungumzo, tutakwenda kwenye meza ya majadiliano, kwa sababu tunaamini kwamba meza ya majadiliano inaweza kuleta mageuzi ya mwenendo wa siasa nchini Tanzania. Kitu muhimu ni kwamba kila tunapokwenda kwenye meza ya majadiliano tunakuwa tumejipanga na hoja madhubuti tunaziweka mezani. Kwa hiyo hayo yote unayoyasema tangu mwanzoni, kuanzia mkutano wa wadau kupitia Baraza la Vyama vya Siasa, tulikwenda na hoja zetu nne, mnakumbuka. Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea katiba mpya, mageuzi katika jeshi la polisi, marekebisho ya mfumo wa uchaguzi, na kulikuwa na hoja pia Mbowe aachiwe huru. Tulikwenda na hoja na yako yalofanikiwa. Waandishi fanyeni tathmini. Yako mambo tumeyasukuma, tumeyaweka mezani katika majadiliano. Wenzetu serikalini na Chama cha Mapinduzi wanasema haya yanazungumzika. Kwa mfano, katika hoja ambazo tumekwenda nazo imeshawekwa kwenye record katika vikao mbalimbali na mikutano mbalimbali kwamba hili tena nadhani kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili la maboresho ya sheria ya vyama vya siasa linakubalika, hili la Tume Huru ya Uchaguzi linakubalika. Na pale tunapogongana tunaweka hoja yetu mezani. Kwa mfano la katiba mpya, ACT tangu mwanzo tumesema katiba mpya, mchakato unaanza sasa. Mchakato wake ni mrefu sana, Hauwezi kwenda sambamba na ule mchakato wa kipindi cha mpito cha tume ya uchaguzi kama ilivyosema, tunaamini utamalizika mapema ili usaidie mchakato wa kupata katiba mpya. Tulikuwa very clear kwenye nyaraka zetu, na sasa tumeweka nyaraka kwa uchambuzi mpana zaidi, na tunaendelea kila tunapopata fursa ya mazungumzo tutasimamia hoja zetu. Hili la mikutano, msingi wetu umo humu. Tukiitwa pahala inajadiliwa mikutano ya hadhara, tutakwenda. Hatutokimbia ili tuje tuite press, tuje tuzungumzie hoja zetu kwenye press. Tutakwenda mezani, tutaweka hoja hizi, na hoja zetu ni radical. Tuwe wa kweli, kwenye mikutano ya hadhara hoja zetu sisi ni radical. Tunataka kuliondosha jeshi la polisi kwenye masuala ya uchaguzi na uendeshaji wa siasa nchini. Tutazisema hizo wakiitisha majadiliano ya kanuni, tutazisema hizo kwenye constitutional reform, tutazisema hizo kwenye majadiliano ya sheria ya vyama vya siasa. Hizo ndio hoja zetu. Sasa umeuliza bango kitita hili, sitoenda kueleza lolote hili. Sisi hoja zetu tumefanya uchambuzi wa kina again, na tumewatuma viongozi wetu, wajumbe wa baraza la vyama, ndugu Juma Duni Haji na Mama Doros Semu, wamekwenda wamewasilisha hoja zetu, ambacho kiini chake ni kile tulichokisema: polisi waondoke kwenye mikutano, tunataka uhuru wa vyama kufanya mikutano ya hadhara. Tumewasilisha maoni yetu kwenye kila kipengele. Kwa hiyo nihitimishe sasa. Kwa hiyo hivyo basi, sisi tunachotaka ni kile kile, mikutano ya hadhara ifunguliwe, kwa sababu kufungiwa kwake ni kinyume na sheria. Hilo nimelisema tangu mwanzoni. Lolote linaloitwa kuboresha uendeshaji wa mikutano ya hadhara tutalishiriki. Tunalishiriki, lakini hoja yetu ikiwa kuongeza uhuru zaidi wa vyama, sio kuminya. Na ndio ilikuwa hoja yetu kwenye kanuni hizi, kwamba pasitengenezwe kanuni ambazo zinaenda kuviminya vyama. Zitengenezwe kanuni ambazo labda zinapambanua zaidi sheria ya vyama vya siasa na kuongeza uhuru maradufu. Ukiniuliza opinion yangu, na tutatoa kwa wakati mwafaka maoni yetu. Sisi ni watu wa uchambuzi, tumepewa hili bango kitita, tumepeleka maoni na tutatoa maoni yetu kwa umma. Tumeonesha vipengele ambavyo haturidhiki navyo kwa sababu vinaminya vyama, na tumetoa mapendekezo namna gani vipengele hivyo vitawekwa vizuri zaidi ili uhuru mpana zaidi upatikane wa kuendesha siasa nchini Tanzania.
Kwa hivyo chama cha ACT Wazalendo katika kuboresha haya kilitoa maoni yake kama ifuatavyo. Kwanza, tumependekeza mfumo wetu wa uchaguzi ubadilishwe. Badala ya mshindi kuchukua vyote tunavyoenda kupiga kura kwenye mfumo wa first past the post, tubadilishe tuingie kwenye mfumo ambao unaitwa proportional representation. Na mfumo huu unafanya kwamba kura zote zilizopigwa zinawekwa katika asilimia na kila chama kinapewa uwakilishi kutokana na asilimia ilizopata kwenye kura za ujumla wake. Na hiyo ni katika bunge na katika serikali za mitaa. Na baada ya hapo vyama vinaenda kuwasilisha majina ya wale ambao watateuliwa kwenye ubunge na ngazi za udiwani kwa kuangalia jinsia na pia nafasi ya makundi maalum. Kwa mfano, ACT na chama kingine chochote kitaambiwa kitoe orodha ya majina ya watu watakaoteuliwa wabunge kwa kuanza na jina la mtu mume, then kufuatiliwa na jina la mwanamke. Na unaona tukifuata mfumo huu tutakuwa tena swala la kufikia 50-50 litakuwa limerahisishwa. Na pia tulienda mbali na kuongeza kwamba kuwepo na majadiliano ni jinsi gani pia katika mfumo huu wa kuwasilisha majina tutakubaliana kuhusu asilimia au katika namba ngapi tuwape nafasi makundi maalum. Kwa hiyo tutajiwekea wenyewe kama kila baada ya majina 4 au 5 au 6 liwepo jina kutoka kundi maalum. Na tukifuata mfumo huu, sisi ACT Wazalendo tunadhani swala la 50 kwa 50 litakuwa sio shida tena, na hata hivyo itakuwa tena tunapunguza Gharama ambazo kama taifa tunaingia kila wakati kufanya chaguzi za marudio. Pia faida nyingine ya mfumo huu ni kuhakikisha kwamba vyama vitakuwa na uwezo wa kutangaza sera zake kwa ubora zaidi na kitajisimika kwenye kutangaza sera badala ya kuleta ushindani wa ndani ya vyama. Na pia itasaidia vyama kuboresha demokrasia ndani yake na kujenga vyama imara. Lakini mfumo huu tunaamini pia utaondoa ile dhana ya kupanga jimbo gani achukue nani, ambalo kwa uzoefu wetu tunaona imekuwa ni tabia katika usimamizi wa tume ya NEC na ZEC kuhakikisha kwamba jimbo fulani fulani hatoshinda na wala hatoweza kuingia kwenye vyombo vya usimamizi. Kwa hiyo kwa vile majina haya yatakuwa yanapelekwa na vyama, itawapa uhuru kuchagua na kuorodhesha majina ya wanasiasa ambao wana uwezo na ambao vyombo hivi vya uchaguzi havitaweza kuwapinga wala kuwazuia kuwa sehemu ya wawakilishi au sehemu ya wabunge. Tumeenda mbele na kuonesha jinsi ambavyo mfano huu unaakisi kwenye kura zetu zilizotokea mwaka 2020. Huu ni mojawapo kati ya chaguzi mbovu ambazo zimewahi kutokea nchini, na mtaona kwenye rejea zenu tulizowapa jinsi ambavyo vyama vyote vingeweza kupata nafasi ya kupata wabunge na wawakilishi kwa kutumia mfumo huu wa proportional representation.